Aliyekuwa kamishna wa Tume ya Taifa ya Utangamano na Mshikamano wa Taifa na mwanachama wa Bodi ya Halmashauri ya Utathmini ya Utendakazi wa Polisi IPOA, Fatuma Mohamed ameliambia jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC kuwa atashirikisha vyombo vya habari na kuunga mikono azma yake ya kuwa na kituo sambamba cha kuhesabu kura iwapo atateuliwa kuwa kamishna wa tume hiyo. Usaili wa makamishna hao umeendelea chini ya jopo hilo linaloongozwa na Nelson Makanda. Aliyekuwa naibu chancellor wa chuo kikuu cha Technical Professor Francis Oduol pia alifika mbele ya jopo hilo ambapo alihojiwa kuhusu swala la ufisadi baada ya chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu kudai kuwa alihusika katika ufisadi na kuwanyanyasa wafanyakazi wakati wa hatamu yake ya uongozi katika taasisi hiyo.
The political party or a media houses plan to set up such a parallel tallying center ahead of the next general election in 2027. How would you respond to such an attempt in order to protect the electoral integrity and maintain public confidence in the commission?